Hello, karibu sana mtazamaji katika chaneli yako hii pendwa ambayo inakuletea trending info na soft technology lessons ambazo kama application za simu, settings mbalimbali pamoja na talent tofauti tofauti. Leo nimekuandalia nini katika video hii? Endelea kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, utajionea. Nikupe hongera kwa kuchagua Big Talent TZ. Kumbuka kusubscribe ili uwe miongoni mwa wanaoendelea kujifunza vitu vingi kutoka hapa. Nataka tuzungumzie juu ya copyright claims na copyright strike. Itakuwa vizuri tukijua maana ya kila kimojawapo kabla tujaanza kujuzana utofauti wake. Tukianza na copyright claims, maana yake ni kuwa live kwa YouTube Content ID System, yaani mfumo wa utambulisho wa video za YouTube unakuwa wazi ili kung'amua endapo kuna mfanano wa video au idea iliyotumika imenakiliwa kutoka kwenye video iliyowekwa awali. Mfumo huu unatumia kumatch audio halisi iliyotumika kwenye kurekodi video, na hii process inafanyika kwa kutumia robots ambazo wameziseti wao wenyewe kwenye mitambo yao. Kwa hiyo copyright claims inahusika kwenye audio pamoja na video. Pindi copyright claim itakapojitokeza kwenye video yako, nini kitafuata? Mmiliki wa hiyo video, yaani content owner, atakuwa na machaguo matatu ya kufanya. Kitu cha kwanza, anaweza akaifungia video yako isionekane tena kwenye mtandao huo wa YouTube, ukaishia kuiona wewe mwenyewe. Chaguo la pili atakalokuwa nalo, video hiyo itakuwa inakuletea taarifa zote jinsi itakavyokuwa inaongeza viewers na kiasi ambacho huyu mmiliki wa sasa anaendelea kuingiza kwa kutumia hiyo video. Kwa hiyo hapo utachagua wewe mwenyewe nini ufanye kutokana na hiyo video yako. Na option namba tatu atakayokuwa nayo mmiliki wa video ni kwenye upande wa malipo. Anaweza akachagua mgawane mapato au mapato yote yarudi kwake. Ikitokea umepata copyright claims kwa kutumia sound effects au kwa audio clip iliyoandikwa no copyright au free to use audio, na kwenye upande wa video ukatumia clip za aina hiyo ukajikuta umeambulia copyright claims, unaweza ukaingia YouTube Studio Creators kwenye setting ya copyright claims ukaona option ya jinsi ya kuondoa au ukawasiliana na mmiliki akakuondolea. Kikubwa ni kujua na kujifunza jinsi ya kuondoa content ID wakati una edit. Tuje sasa kwenye copyright strike, nini maana yake? Hii ni taarifa ambayo ipo serious unayopewa na mmiliki wa maudhui ya YouTube au owner of the YouTube content kwa ajili ya kulinda kazi zake. Mwenye ruksa ya kutoa copyright strike ni mmiliki halali wa video na atapewa mara moja, yani right on the spot, yule ambaye amenakili maudhui hayo kama onyo la kuto kutumia content zake bila kuwa na ruksa yake. Kibaya tu ukipewa copyright strike huwezi kuitoa, labda uwe na mawasiliano ya karibu na mmiliki wa hiyo video. Lakini pia unaweza uka-appeal, yani kureact, ukihisi haujatendewa haki na aliyekupa strike. Ikionekana kuwa hauna hatia, basi itaondolewa katika chaneli yako ya YouTube. Copyright strike inadumu kwa siku 90, yani miezi 3 mara baada tu ya kupewa copyright strike. Copyright strike ya kwanza itakuwa ni kama onyo pamoja na kuzuia content hiyo kuto kuonekana. Utapokea strike ya pili ndani ya siku hizo 90 kama ukumbusho kuwa chaneli yako ipo kwenye hatari, na kama una mawasiliano ya karibu na mmiliki basi uyafanye haraka. Utapokea strike ya tatu ndani ya hizo siku 90 ikiwa ina maana kwamba chaneli yako inaondolewa kwenye mtandao wa YouTube, yani kuwa terminated. Unaweza ukasema waliwaza nini kuweka kipengele hiki kwenye mtandao huu wa YouTube, lakini yote kwa yote umakini unahitajika sana ili kulinda chaneli yako kutokana na nguvu kubwa unayoitumia katika kukuza. Let's get back to the solution. Tuangalie sasa nini kifanyike kama unataka kuondokana na tatizo la copyright claims pamoja na copyright strike. Tengeneza video zako mwenyewe pamoja na audio zako mwenyewe, weka investment ya kutosha ili kuona pesa kupitia YouTube. Kama utatumia copy na kupaste, basi uwe mzuri kwenye kuedit. Edit ili kuondoa ID content. Naitwa Salum Suleiman au Salu the Genius. Unaweza pia ukaniita Salu White. Unifate FB kama Salum Suleiman, Instagram kama Salu.white. Kwa wale ambao wanataka kulinki na mimi kwa maswali, mapendekezo na mengineyo, wanaweza wakaja kwenye linki ambayo ipo hapo kwenye description wakaona linki ya WhatsApp. Kwa leo niishie hapa, tukutane kwenye video zinazokuja.